Mwanzoni kabisa tunamwona jamaa ambaye anaitwa Nati akiambiwa sema neno lake la mwisho, ila mchizi akasema I'm ready, yani akimaanisha kwamba yuko tayari kwa ajili ya kunyongwa. Lakini wakati huo huo tunaona pia kuna baadhi ya watu na wao pia wameshawekwa tayari kwa ajili ya kunyongwa, na dakika chache mbeleni wote waliweza kupatiwa adhabu hiyo hiyo kama ambayo amepewa Nati. Je, hawa watu watakuwa wamefanya kosa gani? Maana sio kwa adhabu hii nzito ambayo wamepewa. Humu ndani mwa hii movie kuna matukio ya kutisha sio poa, lakini kabla hatujaendelea, ningependa nikupe sekunde 5 tu uweze kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Umesha subscribe eh? Okay, sawa, tuendelee sasa. Hapa tunamwona mtoto mmoja hivi ambaye anaitwa Nati, na kifuani kwake kuna alama ya vinundu vitatu ambavyo vipo katikati ya kifua, na kuna mzee mmoja hivi mwenye asili ya Kiafrika ambaye yeye pia ni mtumwa, alikuwa akisema kwamba hivyo vinundu vitatu kifuani ni ishara kwamba Mungu ameweka ukuu ndani ya Nati. Yaani kwao inamaanisha kwamba mtoto akiwa na hizo alama basi ujue amepewa uwezo mkubwa sana na Mungu, so inabidi Chalia aheshimiwe na kulindwa pia. Okay, acha tuanze sasa. Nati ni mtoto ambaye pia yeye ni mtumwa katika eneo hili la Virginia, Marekani, na hapa tunamwona akikimbia ili kuweza kuwahi msosi. Na huyu unayemwona hapa ni rafiki yake ambaye anaitwa Sam. Yeye ni mtoto wa tajiri mmoja hivi ambaye ni mmiliki wa mashamba mengi sana. Baada ya Nati kufika, anakuta uji wa asubuhi umeshakata bwana. Da, so Chali amechelewa, lakini mchana pia ulipoingia alimenyana kuweza kupata ugali, lakini pia akakosa. Sasa baba yake ambaye anaitwa Isaac alikuwa akimshuhudia mwanaye namna alivyokuwa akipambana kupata msosi, yaani roho ilikuwa ikimuuma sana. Sasa majira ya usiku mnene, wakati watu wakiwa wamelala, Isaac alitoroka ili kwenda kutafuta chakula kwa ajili ya familia yake, hususani mwanaye Nati. Kumbe sasa naye Nati alikuwa amemfuata baba yake nyuma nyuma, na mzee alikuwa hajui chochote. Lakini mzee hakufika mbali, akakutana na askari wa doria bwana usiku, kisha akasimamishwa. Sasa hawa askari huwa wanalinda ili watumwa wasije wakatoroka. Sasa huyu mwamba alikuwa anaenda kutafuta chakula tu kwa ajili ya familia yake. Alivyowaambia hivyo, akaambiwa atoe kitambulisho chake, na huyu askari kiongozi ambaye unamuona hapa anaitwa Raymond Cobb. Askari akataka kumpiga risasi Isaac kwa sababu alikuwa hana kitambulisho, ila mwamba alijitoa ufahamu akaamua kuzichapa nao bwana. Kiukweli aliua baadhi ya askari. Alivyoona atazidiwa nguvu akaamua kukimbia, na ile njia ambayo alikuwa anapita akakutana na mwanae, alimchukua na kukimbia naye humu chapo. Huyu hapa ni mke wa Isaac ambaye anaitwa Nancy, na huyu ni bibi yake Nat ambaye anaitwa Bridget. So jamaa akawajulisha kilichotokea huko porini. Ili kunusuru uhai wake akasema ni bora tu akimbie. Chali alimng'ang'ania mguu baba yake ili asiweze kuondoka, ila mzee alimwachia maagizo mwanae na kumwambia kwamba amtunze sana mama yake pamoja na bibi yake. Baada ya kuongea maneno hayo, mzee Isaac aliamua kuiaga familia yake na kuambia kwamba kuna siku atarejea. Sasa bibi yake na Nati alificha ule msosi ambao mzee alirudi nao, kisha akamwambia mwanae pamoja na mjukuu wake kwamba wajifanye kama wamelala. Yaani hazikupita dakika nyingi, mzee mmoja hivi ambaye anaitwa Benjamin alikuja kwa jazba huku akiwa na Raymond. Wakawa wanauliza Isaac yuko wapi, maana ameshasababisha balaa huko. Lakini bibi mtu akawajibu kwamba hawakumuona Isaac usiku kucha. Sasa mwamba ikabidi amtishie kisawasawa Nati ili aweze kusema baba yake yuko wapi. Na hapa akawa anamlaghai akisema kwamba wewe niambie tu baba yako yuko wapi, wala tutamfanya chochote, atarudi nyumbani akiwa salama tu. Lakini Nati alikuwa amekaa kimya tu bila kuongea chochote kile. Sasa hawa askari walikasirika sana. Bibi anatamani Nati awe hivyo hivyo, yani auchune tu asiongee chochote. Benjamin na Raymond wakawa wanamwambia Chali kwamba eti asiwatazame usoni, huyu ndo kidume sasa. Ah, ila Chali ni kauzu sio poa. Samu ambaye ni mtoto wa tajiri na rafiki wa Nati alimwambia mama yake kwamba amegundua kuwa Nati anajua kusoma bwana. Yaani hiko ni kitu cha ajabu sana ambacho kilimshangaza sana, kwa sababu watumwa au Afrika kipindi cha utumwa hawakutakiwa kujua kusoma kabisa. Yani ukijua kusoma basi wewe ujue umekwisha. So alitaka Waafrika wawe mambumbumbu tu wasielewe chochote. Huyu maza hapa anaitwa Elizabeth, ni mama yake na Sam na pia ni mke wa Mr. Benjamin. Basi bwana, kutokana na kwamba Nati anaweza kusoma, akamwambia Nancy ambaye ni mama yake na Nati kuwa amruhusu Nati tu akaishi kwake ili aweze kumpatia elimu zaidi, maana sio vizuri akiishia hapo hapo. Nancy alikubali, lakini alikuwa na wasiwasi sana. Sasa siku iliyofuata Bridget alimchukua mjukuu wake mwenyewe na kumhakikishia Nancy kwamba Nati atakuwa sawa tu, kisha akampeleka kwa Elizabeth. Sasa Nati alivyofika huku ndani, moja kwa moja alienda library na kutaka kuchukua kitabu fulani hivi, lakini ghafla Elizabeth alimzuia na kumwambia asije akasoma hiko kitabu, kwa sababu ni kitabu kwa ajili ya wazungu tu. Kisha akamwambia kuna kitabu kipo hapa ambacho ni kwa ajili ya watu weusi, ndio kinawafaa kusoma, na hiko kitabu kilikuwa ni Biblia. Baada ya hapo Elizabeth akawa anamwelekeza Nati namna ya kusoma vizuri Biblia ili siku asije akaja kusema Wakorintho 13 mpaka 10. Bidada alimsihi atumie muda mwingi sana kujifunza Biblia, na alimsisitiza pia atii maagizo yote ambayo yameandikwa ndani ya Biblia, na alimwahidi kwamba kama endapo atatii hayo maagizo yote kwenye Biblia, basi maisha yake hayatakuwa kama yalivyokuwa mwanzoni. Tutakuja kujua tu ni kwa nini huyu mwanamke anamlazimisha Nati sana kusoma Biblia. Hazikupita siku nyingi, Nati akawa anapewa nafasi ya kusoma maandiko kanisani. Sasa baada ya Mr. Benjamin ambaye ni mume wa Elizabeth kufariki, Elizabeth aliwaita Nancy pamoja na Bridget na kuwaambia kwamba wazo la yeye kumfundisha Nati lilitolewa na Benjamin ili atakapokuwa vizuri Mr. Benjamin amtumie Nati kwenye shughuli zake. So kutokana na kwamba Benjamin ameshafariki, basi inabidi waondoke tu na mtoto wao, maana mambo ameshaharibika. Baada ya hapo Nancy aliweza kuondoka na mwanaye, na hapa tunamwona Nancy akimpa maelezo Nati namna ya kufanya kazi kwenye shamba la pamba. Nati alipiga kazi sana hapa, miaka mingi ikaenda mpaka akawa mtu mzima, na mpaka sasa bado anaendelea kufanya kazi kwenye shamba la pamba. Kwa sasa Nati ni mchungaji, so amekuwa akichapa injili kwa watumwa wake kisawasawa. Wakati huo huo, yule rafiki yake wa utotoni ambaye anaitwa Samuel kwa sasa pia anasimamia mashamba ambayo yaliachwa na baba yake, na pia Nati ni mfanyakazi wake. Nati amekuwa akiishi na watu kwa upendo sana, lakini shida inakuja kwa hawa watu wenye ngozi nyeupe, yaani hawawapendi watumwa wao hata kidogo. Hapa bado kidogo tu abutuliwe eti kisa tu kaongea na mtoto wa huyo mzungu, ila Samuel alimkingia kifua mchizi. Sasa wakati wapo njiani kurudi nyumbani, walikutana na mwili wa kijana ambaye amekufa barabarani. Ile kusonga mbele tu kidogo, wakakutana na mnada wa watumwa, yaani huku watu wanauzwa kama wapo Sinza. Wasinza wanajiuza wenyewe, ila hawa wanauzwa kwa ajili ya kazi mashambani. Okay, anyway, Nati akawa anamshawishi Samu kwamba amnunulie dada yake Catherine hata mtumwa mmoja tu ambaye anaitwa Cherry kama zawadi ya harusi, maana Nati amekuwa akisumbuliwa sana na dada yake kwamba anataka mtu wa kumfanyia kazi. Basi bwana Samu akamnunua. Sasa baada ya kufika nyumbani, huyo Cherry aliyenunuliwa kama mtumwa alimshambulia sana Nati, lakini mwamba alimhakikishia kwamba wala asijali, maana hataishi maisha mabaya hata kidogo. Sasa baada ya Cherry kuoga na kuwa msafi, Samu akamkabidhisha kwa Catherine. Of course Nati alifurahi sana. Huyu Nati alimpendekeza huyu Cherry kwa sababu ni mtumwa ambaye alikuwa kama hathaminiki hivi kwenye jamii. Pia alikuwa akilala pachafu, ananuka, so alitaka anunuliwe ili kumbadilishia maisha. Bi mkubwa alimcheki Nati pale akajua kabisa lazima Nati atakuwa na jambo lake kwa huyo Cherry. Huyo mchizi anaitwa Riz ni mume wa dada yake na Nati ambaye anaitwa Catherine. So Nati anamuita Riz shemeji yake, na Cherry ataenda kufanya kazi nyumbani kwa Riz na Catherine. Sasa kabla hawajaondoka kwenda kuanza maisha yao, Cherry ambaye ni mtumwa aliyenunuliwa alimuomba msamaha sana Nati kwa kitendo alichokifanya cha kumshambulia, na Nati akampatia zawadi ya ua. Siku moja Nati alihudhuria harusi ya jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Hak, na huyo Hak alikuwa ni kama kaka yake tu na alikuwa akimuoa Esther. Jamaa alisikia wivu sana baada ya kuhudhuria hii harusi. Sasa Jumapili moja hivi Catherine ambaye ndo dada yake na Nati alikuwa yuko pamoja na Cherry wakielekea kanisani. Sasa Nati baada ya kumuona Cherry tu alichanganyikiwa sio poa. Sasa ikabidi amvute choo bingo na kuanza kutema cheche. Sasa usiku ulipofika, Nati alienda hadi kwa dada yake kumfuata Cherry. Da, upwiru mbaya sana. Alivyofika tu alimpiga busu moja takatifu, yani mwamba hakutamani kumwachia mchumba hata kidogo. Nati alipiga goti na kuanza kumpa ahadi Cherry kwamba atampenda mpaka ashangae na pia asimtilie mashaka yoyote yale, maana atakuwa naye katika kila hatua atakayokanyaga. Basi bwana bidada alikubali kumpa penzi mwamba. Mwisho wa siku wakafunga ndoa kabisa. Ilifika kipindi kazi mashambani zikaanza kuyumba. Huyo mzee hapa anaitwa Walthall alimjulisha Samuel kwamba kwa sasa uchumi wake umeyumba kutokana na kazi mashambani kuwa haziendi. Yani ni kama vile wasanii wetu hapa Bongo, raia wamewakunjia sio poa. Mzee akawa anasema ni bora wamtumie Nati kuweza kuwahubiria watumwa wenzake juu ya hili swala, maana anaaminika sana na watumwa wenzake. Na baadhi ya wamiliki wa mashamba wamesema wako tayari kumlipa Nati ili akawahubiria watumwa wenzake. Huyu mzee hapa alimshawishi sana Samuel, maana mwamba wakati huu alikuwa na madeni kama yote, alafu pia hali ya shambani kwake haikuwa fresh hata kidogo, na kaa ukijua kwamba Samu ndo anamiliki Nati. Nati akaanza kazi rasmi sasa, yaani ninaweza nikasema kwamba amekuwa mchungaji chawa kwa matajiri. So alisafiri akiwa na Samuel mpaka kwenye shamba moja hivi la jamaa fulani ambaye anaitwa Joseph Randall, na Joseph akamtambulisha mtumwa wake Abna akisema kwamba huyu mtumwa wake ni mwaminifu sana, na mtumwa wake mwingine mdogo ambaye anaitwa Jasper. Joseph alikuwa akilalamika sana kwamba watumwa wake ni wavivu balaa, lakini kwa kumtazama tu hata yeye mwenyewe anaonekana ni mvivu sio poa. Lakini baada ya kwenda kukutana na watumwa wengine wa huyo Joseph, Nati akagundua Kabisa kwamba huyu Joseph amekuwa akiwatesa sana watumwa wake, anawapiga sana, na ndio maana hata utendaji kazi wao mashambani hauko vizuri. Nati aliwaonea huruma sana, lakini ndio hivyo tena, kilichomleta huku ni kuhubiri Injili tu na kuwasisitiza watu wawe watii kwa mabwana zao, so ikabidi afanye tu kilichomleta. Sasa baada ya Nati kufanya mahubiri yake, Mr. Joseph alikuwa akimlazimisha sana Samuel aweze kubaki, na alimshawishi sana kwa kumwambia kwamba eti kama endapo atabaki atampa chupa mbili za waini pamoja na wanawake wawili wa kulala nao mpaka asubuhi. Da, yani Nati alikuwa anajisikia vibaya sana baada ya kusikia hivyo. Samuel alikaza sana, lakini mwisho wa yote aliweza kukubali kubaki. Na wakati huo Samuel alikuwa akishangaa sana namna mtoto wa Joseph alivyokuwa akicheza na mtoto wa mtumwa wake. Siku zilienda na Cherry naye akamjulisha Nati kwamba yeye ni mjamzito, so ategemee kupata mtoto soon tu. Huduma ya Nati kuwahubiria watumwa kuhusu utii ikaendelea kama kawaida na alipwa pesa nzuri tu. Lakini miezi michache baadaye Cherry alijifungua mtoto wa kike na wakamuita Joanna. Miaka michache baadaye Samuel na Nati walitembelea shamba la bwana mmoja hivi ambaye anaitwa El. Sasa walipofika walikaribishwa, lakini majamaa wanaonekana wapo hash sana yani. Nati alishangaa sana baada ya kuwaona vizuri watumwa bwana. Kama unavyoona, maskini ya Mungu, watumwa wa watu wanapitia msoto sio kawaida. Yani hapa waone namna walivyofungwa minyororo, alafu pia midomo yao inazibwa na kipande cha chuma. Sasa wakati wa chakula ulipofika, jamaa mmoja aligoma kula kabisa. Basi bwana, na kumbe adhabu ya mtu ambaye anagoma kula ni kung'olewa meno yote ya juu, tena wanatumia msumari na nyundo. Da, emcheki jamani, hawa jamaa wanavyotaabika. Kisha baada ya kumng'oa meno yote, wanawapa chakula ambacho ni kizito tena cha moto. Baada ya Nati kushuhudia unyama huo, aliumia sana, yaani macho yake akajawa na machozi huku akiongea kwa kutetemeka. Sasa badala ya kuhubiri utu, hapa Nati alikuwa akiongea juu ya kulipiza kisasi na kuwakomesha wale wote ambao wanafanya unyama kama huu. Wakati huo Samuel alikuwa akimwangalia tu. Sasa jamaa na yeye akaanza kuwa na wasiwasi baada ya kumwona Samuel ana concentrate sana na speech yake. Basi bwana, watumwa wote wakawa wanashangilia sio poa. Hapa tunamwona Cherry akiwa anachota zake maji. Sasa Raymond alimuuliza kwamba ana kibali cha kuchota hayo maji. Bidada akamwambia kibali cha nini sasa wakati iko kisima cha mume wake. Mchizi akamwambia kwamba amevunja sheria yeye na huyo mume wake na lazima watawajibishwa tu. Nati aliomba ruhusa kwa Sam ya kwenda kumsalimia dada yake Catherine. Alivyofika hakuamini macho yake baada ya kumkuta mke wake Cherry uso ukiwa hautamaniki hata kidogo, yaani amevimba kutokana na kipigo alichokipata kutoka kwa Raymond. Sasa Nati alimuuliza nani ambaye amempiga hivyo ili angalie namna ya kufanya, lakini Cherry alimwambia Nati ni bora tu amwachie Mungu jambo hilo. Sasa leo Samuel ameenda dina na hapa amejumuika na watu wakubwa wakubwa tu, na huu ulikuwa na utaratibu wa baba yake kabla hajafariki, yaani huwa anafanya hivi mara moja kwa kila mwaka, na yeye ikabidi aendeleze utamaduni huo kwa sababu imani yake inamtuma kwamba kila anapofanya hivi basi hata projekti zake ambazo baba yake aliziacha zinaweza zikaendelea vizuri tu, kwa sababu baba yake huko alipo atakuwa amefurahi. Sasa si unajua tena mipombe. Sasa wakati Esther anamwekea pombe Joseph, du, huwezi amini bwana Mwamba alipeleka mkono mpaka kwenye upaja wa Esther. Huyu Esther ni yule ambaye aliolewa na Nati alihudhuria kwenye harusi yake na anamuita shemeji maana ni mke wa kaka yake. Samuel aliona lakini hakuongea chochote na inaelekea amechukulia freshi tu. Sasa tukio hilo lilimuumiza sana Nati, so ikabidi aongee na Sam kupinga hiyo tabia. Na hapa Nati alikuwa akitoa maneno makali sana akisema kwamba kama hizo tabia za udhalilishaji hazitokomeshwa basi atalipiza kisasi kimya kimya. Maskini Esther wa watu alitoka kwenye hiyo hafla na kwenda kwa mume wake huku akiwa analia sio poa. Sasa siku inayofuata Nati alifuatwa na mzee mmoja hivi. Sasa hapa alikuwa akimuomba Nati aweze kumbatiza. Sasa kuna meneja mmoja hivi wa mashamba hapa alikuwa akisema kwamba mtu mweusi haruhusiwi kubatiza kabisa, anayeruhusiwa ni mzungu tu. Sasa kutokana na kwamba Samuel hakuwepo kwa huo muda, Nati alienda kuomba ruhusa kwa Elizabeth, na Elizabeth alisapoti kabisa huduma ya Nati na mzee wa watu ikabidi abatizwe. Sasa Samuel aliporudi na kusikia hizo habari ya kwamba Nati amekaidi sheria, asee Samuel alikasirika sana, na kumbe hata yeye mwenyewe hataki kabisa mtu mweusi kubatiza. Samu akatoa kauli kwamba Nati inabidi apatiwe adhabu nzito. Nati na Samu ni marafiki wa muda mrefu sana, yaani tangu utotoni wao wamekuwa na urafiki, lakini siku hizi Sam na Nati wameanza kuchukiana, na yote ni kwa sababu siku hizi Nati amekuwa akipinga uonevu wote ambao unafanywa na Samuel pamoja na wazungu wengine. Samuel alimwamuru Nati afungwe kisha apigwe viboko vya kutosha. Sasa hili tukio liliwaumiza watu wengi sana, yaani mpaka Elizabeth alikuwa akijikaza tu kuyazuia machozi yasitoke, lakini kiukweli alikuwa anaumia sio kawaida.
Lakini huwezi amini, wakati huo Nati anapatiwa adhabu, yeye alikuwa akitabasamu tu. Da, yani mwamba alikuwa akitokwa na damu sio poa. Sasa yule meneja aliyemchongea alimfuata ule usiku na kuanza kumtupia maneno ya vijembe. Sasa palivyokucha asubuhi, mwamba alijilazimisha sana kusimama, lakini alikuwa na maumivu makali sio poa. Kwa hiyo hapa akawa anamwambia Sam kwamba amejifunza kutokana na makosa, lakini Sam na yeye akajifanya kama vile hakuna kilichotokea. So baada ya jamaa kuomba msamaha, Sam akaamuru mwamba afunguliwe, kisha akamwambia aende akaoge, then akimbie chapo kwenda mashambani kufanya kazi. So hapa Sam alikuwa anajutia sana alivyoruhusu Nati apigwe kiasi kile. Hazikupita siku nyingi sana, bibi yake na Nati naye alifariki. Huyu bibi bwana alizaliwa utumwani na sasa amekufa akiwa mtumwa vile vile. Sasa baada ya mazishi yake, Nati alimwambia Haka ambaye ni kaka yake awakusanye Waafrika wenzao ambao ni waaminifu kweli kweli. Sasa usiku huo huo walipatikana vijana kadhaa hivi, na hapa tunaona wakiwa wanadiskasi mambo yao, na pia kulikuwa na kijana mdogo sana ambaye alikuwa anaitwa Jasper, na yeye pia anafanya kazi kwenye mashamba ya wazungu akiwa kama mtumwa. Nati amesoma sana Biblia, na ubaya ni kwamba wazungu wamekuwa wakihalalisha biashara ya utumwa kwa kutumia baadhi ya vifungu vya kwenye Biblia. So hapa Nati akawa anawaeleza wenzake kwamba kwenye kila mstari wa Biblia unaohalalisha utumwa, basi kuna mstari mwingine ambao unazungumzia kuhusu mtu kuwa huru, na hiyo inamaanisha kwamba wema utaibuka dhidi ya uovu, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. So hapa jamaa alikuwa anamwagia nondo tu wenzake ili kuwatoa kwenye hofu na fikra potofu juu ya kile ambacho wamekuwa wakiambiwa na wazungu siku zote. So ni kama vile anawatia morali wenzake ya kuweza kupambana. Sasa Nati alikuwa akisema kwamba hao wazungu wenyewe ni wachache sana ukilinganisha na sisi, na hapa lengo lake kubwa bwana ilikuwa ni kutaka kuteka ghala la silaha ambalo liko mbali wa takriban kilomita 15 kutoka kwenye mashamba ambayo wao wanafanyaga kazi. Lakini kati yao kuna jamaa mmoja hivi ambaye ni fisi, yani muoga sio poa, akawa anamwambia Nati kwamba aache huo mpango kabisa, maana huo mpango utapelekea umwagaji wa damu sio poa. Na pia amekuwa akihofia ndugu zao weusi, yani wa Afrika, huenda wakapoteza maisha sana. Lakini Nati hakusikiliza wala nini, na hapa akawa anasema anaamini watashinda, maana yeye ameshachaguliwa na Mungu na wasiwe na wasiwasi wowote ule. Siku zinazidi kwenda, na hapa tunamwona Cheri akiwa zake kitandani tu, inaelekea kile kipigo ilikuwa sio poa. Yeye anazipata hizo tetesi bila kujua kwamba kiongozi wa hayo mambo yote ni mume wake mwenyewe. Sasa kutokana na ujasiri wa Nati, huwezi amini bwana, alizama mpaka chumbani kwa mkubwa wake Sam, na wakati huo Sam alikuwa amelala kitandani, lakini akiwa amelewa so poa. Sasa jamaa ile kuamka tu anamwona Nati amesimama mbele yake, tena akiwa hana wasiwasi wowote ule. Huwezi amini bwana, Nati alimtandika shoka moja tu Sam, na Sam habari yake ikawa imeishia hapo. Baada ya hapo jamaa akaingia ndani na kumwambia bi mkubwa wake kwamba leo hataweza kuingia shambani maana yupo huru na hataki kumilikiwa na mtu yoyote. Sasa uasi ndio umeshapamba moto tayari. Nati amewakusanya watu weusi wote ambao wanafanya kazi kwenye mashamba mbalimbali ya wazungu, tena hususan shamba la Sam. Jamaa akawa anasema yani kwenye mapambano inabidi tujichukulie kama tumeshakufa tayari, hakuna mtu kulialia, na kuanzia sasa tuko huru na tutamtumikia Mungu, tuna sio wazungu ambao wamekuwa wakitukandamiza. Sasa kutokana na maneno ya Nati, wazee waliamua kukiwasha sasa tena bila uoga. Yani walikuwa wakiingia nyumba za wazungu moja baada ya nyingine, bila kusahau nyumba za mablaki ambao ni sawasawa na machawa au tunaweza tukasema vibaraka wa wazungu. Yani ilikuwa ni operation ya nyumba kwa nyumba, wakikukuta tu basi ujue umeisha. Sasa hapo akafika kwa watu wale wakubwa wakubwa ambao wao wanawang'oa meno watumwa kwa nyundo na misumari. Haka alivyokuwa na hasira akashuka kwenye farasi ili kuzama ndani ya nyumba kuanza kutoa dozi. Sasa huyu kijana mdogo kuliko wote ambaye anaitwa Jasper alikuwa akishuhudia watu wakiuliwa mbele yake. Kwa woga wake ikabidi asepe. Baada ya Nati pamoja na kikosi chake kufika kwenye shamba fulani hivi, ghafla wazungu waliwavamia na kuwachapa risasi sio poa. Na huyu Jasper ndio ambaye ameenda kuwachoma wenzake bwana. Kiukweli walihaso sana, maana wazungu walikuwa na silaha za kutosha. Mwisho wa siku akakutana na kikosi cha Raymond uso kwa uso, na kisha Raymond alimchimba mkwara sana Nati, ila Nati hakuogopa wala nini, maana alishaamua kupambania uhuru wao. Kikosi cha Raymond kina askari wa kutosha pamoja na bunduki, lakini kikosi cha Nati kina marungu, visu, shoka, panga, yani walikuwa na silaha za jadi tu. Sasa Raymond alimtaka Nati ajisalimishe mwenyewe, ila Nati aligoma kabisa kujisalimisha. Baada hapo akawaamrisha wenzake twende. Jeshi la Raymond liliwafyatulia risasi wa Afrika sio poa. Watu weusi waliuawa sana, lakini walipokaribiana tu wazungu walishindwa kutumia silaha zao kabisa na walitembezewa kichapo sio poa. Hapa Raymond anataka kumuua Nati, lakini Nati kutokana na kwamba ana nguvu alimgeuza Raymond na kumkaba kisawasawa, na mwisho alimpiga beto moja tu la kwenye moyo. Raymond alikufa na Waafrika wakawa wameshinda vita hii. Sasa kikundi cha Nati walifanikiwa kuingia kwenye hilo ghala la silaha ambalo alikuwa akilitamani kwa muda mrefu sana, lakini ile kufungua tu wakakutana na mawe. He, kumbe huo ulikuwa ni kama mtego bwana. Inaelekea kuna mtu aliwapoteza maboya hawa washikaji.
Kwa sababu nje kulikuwa na askari ambao walikuwa wakiwasubiri watoke ili wawamalize, na mwishoni kabisa waliangamizwa na bomu. Huwezi amini, Waafrika walikufa wengi sana, hata yule Haki ambaye ni kama kaka yake na Nati aliweza kufariki. Aliyechomoka hapa alikuwa ni Nati tu peke yake. Baada ya hapo ilipigwa msako sio poa, na walikuwa wakitafutwa watu weusi wote ili kuweza kuwanyonga. Huwezi amini bwana, walitundikwa juu kama vile matunda, sio poa. Yaani hiyo ilikuwa ni kama vile malipo ya watu weusi kutokana na kile walichokifanya. Baada ya hapo askari walimfuata mke wa Nati ambaye ni Cheri na kumweka chini ya ulinzi. Kisha waliweka matangazo wakitoa wito kwa Nati ili ajitokeze popote pale alipo, la sivyo na yeye mke wake atanyongwa bila kupepesa. Basi bwana Kona ni bora ajitokeze tu kwenye kijiji chochote kile ili aweze kusalimisha maisha ya mke wake. Hai se Nati alivyojitokeza alipigwa na wanakijiji wazungu sio poa, na mwishowe jamaa alikamatwa na kuwekwa gerezani akisubiri hukumu yake. Sasa mtu pekee aliyekuwa anamtetea siku zote ni Sam, na ndio hivyo tena jamaa alishamuua kwa mikono yake. Sasa hapa sijui kama atachomoka. Basi bwana, wazungu waliamua kumnyonga mchizi, na watu weupe walikuwa wakisapoti sana wakisema kwamba msulubisha huyo, msulubisha huyo. Basi bwana, jamaa alipandishwa kwenye sehemu ambayo anatumia kunyongea watu, kisha kibabu cha kizungu kikamwambia sema neno lolote. Mchizi hakutaka maneno mengi, akasema kwamba niko tayari, Minzi yuko tayari kwa kunyongwa. Huwezi amini bwana, jamaa alinyongwa bila huruma, na mwili wake hawakutaka kuuzika kabisa, yani waliukatakata wakauyeyusha na acid ili kuweza kuupoteza, na walifanya hivi ili watumwa watakaobaki wasije wakamkumbuka kabisa mchizi wao. Hapa tunamuona Jasper, yule kijana mdogo akilia sana. Sasa sijui analia nini na wakati yeye ndo ambaye amesababisha haya yote. Baada ya miaka kadhaa tunamuona Jasper akiwa ameshakuwa mtu mzima na kwa sasa ni askari wa Kimarekani. Je, kutokana na kujutia kwake atakuja kusimama nafasi ya Nati ili kutimiza ndoto zake au ataendelea kufanya kazi na wazungu? Mwanangu unayetazama hii movie umejifunza kitu gani? Hebu niandikie kwenye comment hapo chini ili tuweze kudiscuss, lakini pia usisahau kuniambia unatazama kutokea wapi, na mwisho kabisa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kulike na kushare ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Na pia kama una tangazo lako tutafute kwenye hiyo namba tuweze kuyajenga. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko, see you next time.